Biblia inasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Angalia pointi inayofuatia. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Sema uweza wa kifalme. Sema uweza wa kifalme utakuwa wapi? Begani mwake. Lakini kwenye ile Isaya anasema roho ya uweza atakaa juu. Lakini kwenye Isaya anasema na uweza wa kifalme ukakaa wapi? Sema mabegani. Sema mabegani. Kumekaa uweza wa kifalme. Sema uweza wa kifalme. Haleluya. Uweza wa kifalme unaokaa mabegani wenyewe unatafsiri cheo au nafasi ambayo mtu anayo mbele za Bwana. Sema unatafsiri cheo au nafasi ambayo mtu anayo mbele za Bwana. Sema uwezo wa kifalme. Sema uwezo wa kifalme. Okay, angalia kitabu cha Petro, Petro wa pili, Petro waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Ni kuonyesha habari ya uwezo wa kifalme. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Angalia ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sema ukuhani wa kifalme. Sasa neno nalotaka uone hapa ni ukuhani wa kifalme.
Amina.
Sema ukuhani wa kifalme. Sema roho ya uweza mabegani mwake. Sema ukuhani wa kifalme. You are a king. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Una ukuhani wa kifalme
Kuhani wa kifalme.
kwa sababu una hicho cheo au hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi nikuulize swali. Ukitaka kumjua huyu askari nafasi zake ni zipi, unaona wapi?
Begani.
Na hata unajua ni
Ana cheo gani?
ana cheo gani, si ndio?
Amina.
Unaona wapi?
Begani.
Hapa ziko nini? Kuna nini ziko hapa? Sema nyota.
Nyota.
Sema nyota.
Nyota.
Sema nyota.
Nyota.
Okay, nikusaidie kujua. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati Yesu anazaliwa, ona kilichoonekana kwenye anga ni nyota. Sema nyota.
Hakika nyota.
Ilionekana hii.
Moja.
Hii.
Moja.
Hazikuonekana mbili au tatu au nne.
Amina.
Ilionekana moja. Ile moja ilikuwa inamtambulisha yeye kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakawaambia mtaiona nyota, ile nyota itawaongoza mpaka huyu mfalme alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichowatambulisha kwamba huyu mtoto, ndio maana Biblia inasema kwa maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme, maana yake ana ile nyota ya kifalme. Oh, haleluya! Ukisoma kwenye Ufunuo anasema hivi, mimi ninayenena, ninanena nikiwa katikati ya zile roho saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zile roho saba ni nyota saba. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, kila nyota inawakilisha roho moja. Hujasema amina kubwa. Mwambie jirani yako, kila nyota inawakilisha roho hii.
Amina. Amina.
Kwa hiyo Yesu alikuja, angalia, alikuwa amevikwa uwezo wa kifalme hapa.
Amina. Amina.
Alikuwa na nyota moja. Sema nyota moja.
Amina. Nyota moja.
Ndio ilionekana. Hii ndio ilianza kuwatambulisha.
Amina.
Lakini baadaye Mungu alimvika vyeo vingine vya ajabu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maeneo mengine.
Amina.
Bwana asifiwe. Lakini hapa ulikaa uweza wa kifalme.
Amina.
Na nitakusaidia kujua kazi ya uweza wa kifalme ni kudili na nini.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaweza ukawa na ukuhani, lakini kama hauna hii chapa ya uwezo wa kifalme, kuna roho zitakushinda. Kuna vitu utadili navyo, utawaachia wenye uwezo wa kifalme. Sema power. Lakini leo Mungu anataka akupe huo uwezo.
Amina.
Nimekuambia ule uweza uliokuwepo mahali pale Yesu aliyokuwepo ni kwa ajili ya nini? Mamlaka. Sema mamlaka. Akawa na amri ya kusamehe watu, ya kuwafungua. Sema mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri duniani. Na nimekusaidia kutafsiri hilo neno na lile neno linalosema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, manake mamlaka.
Amina.
Lakini niko sehemu nyingine ya pili, uweza unaokaa mabegani. Bwana asifiwe. Sema huu ni wa kifalme.
Huu ni wa kifalme.
Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakupiga shata hapa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yaani ukipita tu mapepo yana saruti.
Amina.
Huyu ana cheo cha kifalme. Hapa hatuwezi. Hivi nikuulize swali. Nikuulize swali.
Amina.
Hapa si tuna rais wa Tanzania?
Amina.
Kuna mwingine juu ya hapo?
Hapana.
Ana uwezo wa kifalme. Sema uwezo wa kifalme. Ule wa duniani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo yeye, angalia, kazi yake ni kusimama nyuma ya mic, anatoa tu mambo, anazungumza. Alafu wanaokimbizana na mambo ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu makatibu tarafa, sijui nini.
Amina.
Lakini uwezo wa kifalme wenyewe unaongelea nyuma ya mic.
Amina.
Ikulu. Sema Ikulu.
Ikulu.
Kazi yangu ni kuongelea kwenye mic. Na nataka nikwambie ninaweza nikakaa hapa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikaambia mapepo yote yaliyoko hapo ondoka.
Amina. Amina. Amina.
Bila kukufikia, sema uwezo wa kifalme. Maana yake ninatoa oda.
Amina.
Sasa uliona wapi bosi anaanza kimbizana na mapepo? Sema yeye anaongea. Alafu kazi ya uwezo ni kushughulika naye.
Amina.
Kuna mapepo yanajifanya yenyewe. Ngoja nikuonyeshe kazi ya uweza. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambaye hujaja kujifunza na kupa pole. Labda umekuja kusikia mahubiri. Shout power. Leo nataka tu nikupeleke hivi hivi pole pole. Haleluya. Sema kazi ya uwezo. Angalia Waefeso sura ya 6. Sitakuchelewesha, mwambie mtumishi hata kuchelewesha. Nafungua Efeso sura ya 6. Angalia mstari wa 12. Inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Ninachotaka uangalie ni lile neno juu ya falme. Sema falme. Sema falme. Sema falme. Uanze kushindana na mamlaka, unashindana na falme. Sema falme. Sasa wengi wanapenda kushindana na mamlaka, lakini cheo, angalia hii ngazi ya kifalme, kama huna huu uweza wa kifalme huwezi kudili na hizi spirit. Mimi ndio nakwambia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukikutana na mapepo ya kifalme, lazima yatake kuona wewe ni nani kwa Bwana. Kama wewe ni mfalme, lazima ya sauti yaende.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanamilikiwa na mamlaka za kifalme kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sikiliza, nataka nikwambie hivi, kuna roho ya uweza wa kifalme kwenye Inafuatia mamlaka juu ya wakuu wa giza hili na juu ya mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wao.
Amina.
Mamlaka ni nafasi ya pili.
Amina.
Sema mamlaka ni nafasi ya pili. Lakini unapoanza tu kushindana, angalia unachoshindana nacho ni wafalme. Sema wafalme. Mapepo yamefichwa kule nyuma, kule mwisho kabisa ndiko yamefichwa. Bwana asifiwe. Oh, ngoja nikuulize swali. Kwa mfano, natolea mfano, natolea nini?
Mfano.
Mtu akiichokoza Tanzania, akiichokoza nini?
Tanzania.
Tanzania, ona, hajakuchokoza wewe, amemchokoza mfalme wa Tanzania.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na atakayeanza kujibu mapigo, angalia, ni mfalme. Sema mfalme.
Mfalme.
Yaani wewe mpaka uje ufikiwe huku, mpaka wamepita hiyo ngazi ya juu huku.
Amina.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna mamlaka za kifalme.
Amina.
Kabla hujayafikia yale mapepo uyadhibiti, lazima uwe umedhibiti kwanza haya mamlaka za kifalme.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana hizi ndio zinatoa maagizo. Sema maagizo. Naagiza, anasema nyie kitengo cha mamlaka, nataka mshughulike hivi. Nyie wakuu wa giza, wachawi leo rukeni anga lile. Mapepo leo nendeni mkavuruge sehemu fulani. Anayetoa maagizo ni nani? Sema wafalme.
Wafalme.
Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema na uweza wa kifalme.